Naam, mtazamaji wa HTV Tanzania na msikilizaji wa HFM Radio, leo hii tumefunga safari mpaka kata ya Mkunwa katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara DC. Lengo kubwa ni kuja kuzungumza na wanawake ambao huenda wanawania nafasi za uongozi, lakini huenda wapo ambao wapo kwenye uongozi na huenda wapo ambao wanatamani kuwa viongozi. Lengo kubwa la kuja kuzungumza nao ni kufahamu mila kandamizi ambazo zinapelekea wanawake kutowania nafasi za uongozi, lakini pia mila ambazo zinachochea ama zinahamasisha wanawake kuwania nafasi za uongozi. Mimi naitwa Razaki Luambano, nyuma ya kamera yupo Faraji Ngwate. Na msikilizaji na mtazamaji anatamani kufahamu tunazungumza na kina nani, nafasi zao pia, ili tuweze kuzungumza kile ambacho kimetuleta hapa.
Mariam Saidi Mponda, mkazi Mkunwa, kata Mkunwa, ni mwana KMC.
Unahisi ni mila zipi ambazo zinamkandamiza mwanamke kuwania nafasi ya uongozi na kufanya maamuzi pia kwenye masuala mazima ya uongozi?
Sawa. Kwenye mila toka zamani uweza kusema mwanamke hawezi kuchukua kuwa kiongozi kimila, kwa sababu unaposimama pale wazee kibao, unasimama mtoto wa kike, mimi mwenyekiti bwana. Wale wazee wote walipokaa pale wanasema yule mtoto mdogo achukue uongozi na mtoto wa kike inafanana. Lakini kwenye changamoto mpaka sasa hivi wanasema uongozi inabidi wanawake wawe viongozi.
Tutarudi kwako. Ngoja nimfuate mama yangu mwingine hapa tuweze kuzungumza naye, na kwanza tuambie anaitwa nani, lakini pia atuambie hili ambalo amelizungumza mwenzake lipo kwenye mila kandamizi. Majina yako tafadhali.
Kwa jina naitwa Mwajuma Saidi Lioka, ni mkazi wa Mkunwa, kata ya Mkunwa. Ya miaka ya nyuma hiyo, katika wazee wetu ni kweli mwanamke alikuwa hafai kuchukua fomu wala kuongoza kitu chochote kile. Walikuwa wanasema mwanamke hawezi, mwanamke hawezi, mwanamke hawezi, mwanamke hawezi. Ila kwa sasa hivi jinsi niseme sijui miji inavyoenda au sijui kwenye mitandao au kwenye elimu pia, watu sasa hivi wanahamasika. Kwa hiyo mwanamke akichukua fomu anaweza tu akachukua na anaweza kuongoza kama alivyokiongoza mwanaume. Na upande wa kwenye mila na desturi, zamani kama zamani, na kweli tulikuwa tunapotoshwa sana, tusichukue fomu au usisimame kama mwanamke, kusimama pale unaongelea masuala ya uongozi au kitu chochote kile, yani kama mwanamke tulikuwa tunarudishwa nyuma. Ila sasa hivi kila mtu anajitambua, hakubali kama sisi wanawake.
Tutazungumza mengi hapa na mama zangu ambao wapo katika hii kata ya Mkunwa, na kubwa zaidi tunazungumza kuhusiana na mila kandamizi zinazopelekea wanawake kutoania nafasi mbalimbali za uongozi, na umesikia wamefunguka wenyewe, wameeleza kwa kina, lakini uzuri tupo na mwanamke ambaye naye pia ni kiongozi kama sijakosea.
Hivyo hivyo.
Majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Hadija Hassani Lilaweka. Ni mwenyekiti msaidizi wa kituo cha Taarifa na Maarifa, na pia ni mwanamke ambaye nilipambania nafasi ya ukatibu kata Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hapa nilipo ni katibu kata Chama cha Mapinduzi kata Mkunwa.
Sawa, kwenye hizi mila kandamizi tupe kidogo experience, maana sasa hivi ni kiongozi na bila shaka umepitia mabonde na milima mpaka upo hapo. Tuambie kwenye upande wa mila kandamizi limekaaje kaaje?
Asante sana, nashukuru. Kwanza niseme tu kwenye mila kandamizi, labda niseme kwamba swala la unyago. Swala la unyago ukiingia ni kiundani kidogo, yani kidogo anatukandamiza. Maana kule sana nakwambia heshima, usisimame mbele za watu. Sasa unapokuambia mbele za watu si kuna wanaume, lazima kuongoza utashindwa. Alafu tukiingia kwenye upande wa dini nao, maana nimepitia changamoto kwenye kampeni, si unajua. Kwenye upande wa dini nao, mwanamke anaweza akasimama mbele za watu, mwanamke anaweza akawa imamu, mwanamke hawezi kuwa imamu bwana, msimchague huyo. Lakini nashukuru wanawake wenzangu walinipambania na nikapata uongozi. Na baadhi ya wanaume na uongozi nikaupata.
Rudia kidogo kwenye unyago hapo. Yaani mambo gani ambayo yalikuwa moja kwa moja yanamkandamiza mwanamke?
Yaani kwenye unyago ina maana mle ndani mle wanakuambia kabisa, yani usisimame mbele za watu, wanaume uwaogope, uwaheshimu. Sasa kwenye kuwaogopa huko lazima utaogopa hata kuongoza. Utaongozaje mtu wakati unamuogopa? Hauwezi kuongoza, anasema mimi nimesema niwe na heshima sana, nisitembee mbele za wanaume, uongozi utakushinda. Sababu kuongoza na binadamu mwanaume muongoze, utaendaje sasa kwa wanaume?
Na vipi kwenye kufanya maamuzi? Maanake inafika wakati mnachangia changia maoni maoni pale. Kitokeo umesema pale pap bwana hiki na hiki kisifanyike. Watu walikuwa wanakutizamaje na ulikuwa unapata maoni gani kutoka kwa watu pembeni?
Kuna baadhi ya watu walikuwa wananipa support, lakini kuna baadhi ya watu ndo kama hivyo walikuwa kidogo wanakwepa, lakini kuna baadhi ya watu wanatoa, wengine kabisa wanasema yani maamuzi ya watoto mwanamke mengine anakuwa mazuri, lakini kuna wengine hapo hapo wanasema sio mazuri, mwanamke mwanamke tu. Maana hapo tukichukulia mfano hata mwenyewe Mama Samia anapata maneno mabovu kutokana na wanawake wake. Unaweza kusema si kwa kuwa mwanamke rais ndo anafanya hivyo, wakati mwanaume angefanya hayo hayo, lakini Mama Samia anapata maneno kutokana na wanawake wake, lakini mazuri anafanya, lakini kutokana na kauli za wanaume kwa kweli zinatukatisha tamaa.
Naam, mtazamaji wa HTV Tanzania na msikilizaji wa HFM Radio, bado tunazungumza na mama zetu hapa, na umesikia vizuri wameeleza mila ambazo zinapelekea kukosa hamasa ama mila kandamizi ambazo zinapelekea kutoania nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini wanasema kila chenye baya kina uzuri wake pia. Turudi upande wa pili, labda mila zipi ambazo zinampa nafasi mwanamke kuwania nafasi za uongozi? Tumezungumzia swala la unyago kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinamkandamiza mwanamke, lakini turudi upande wa pili tuangazie ni mambo gani ama mila gani ambazo zinampa hamasa mwanamke kuwania nafasi za uongozi.
Zamani kama zamani tulikuwa watoto, tulikuwa tujitambue kwa kipindi hicho cha zamani hicho. Ila sasa hivi jinsi tunavyokuwa na sisi tunakuwa makungwi. Tunawaelimisha wenzetu, wanawake wenzetu, mpaka hata kwenye unyago humo sisi tunaingia, tunawaambia kabisa wanawake wenzetu, mnakoenda huko kama uongozi baadaye mnaweza mkasimama na nyinyi, msiogope, hakuna changamoto zozote zile. Kwa hiyo fomu unaweza ukachukua, yani uwe tu unajitambua kama mimi naweza nikasimama kama wanawake wengine.
Labda tu nitoe shukrani za dhati kwa shirika la TGNP kwa kutuweka sawa wanawake. Wanawake tumeshaanza kuamka sababu wametuletea mafunzo mengi. Kuna unyanyasaji wa kijinsia, kuna mfumo dume. Sasa hivi wanawake tumeshaamka. Na nikisema kama mimi katibu kata ya Chama cha Mapinduzi, nimeshawahamasisha wanawake wenzangu kutokana na uchaguzi wa serikali za mitaa, naona watachukua fomu. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika la TGNP kwa jinsi walivyotuamsha wanawake. Maana tulikuwa tumelala sana.
Naam, hayo ndio matunda ya mtandao wa kijinsia Tanzania kwa maana ya TGNP, mara baada ya kutoa mafunzo kwa wanawake, na sasa wanaelewa nini maana ya uongozi, lakini bila shaka kila mwanamke anatamani kuwa kiongozi kwa sababu wamepata elimu. Hadi wakati mwingine tena, mimi naitwa Razaki Lwambano, nyuma ya kamera yuko Faraji Ngwate, dereva wetu aliyotuleta hapa ni Sulemani Suleboy.
Mwanamke ni kiongozi bora, elewa.